Na mtazamaji, katika swala hilo zima la taarifa tanzia ni kwamba sekta ya wanahabari imepata pigo mapema leo asubuhi baada ya kumpoteza mwanahabari Shadrack Mitty ambaye amekuwa akihudumu kama mwanahabari katika shirika la utangazaji la Standard Group. Mwenda zake Shadrack Mitty alianza kazi katika kampuni ya Nation Media Group kwenye runinga ya QTV kama ripota hasa wa masuala ya elimu na jamii kabla ya kujiunga na KTN News. Na kulingana na jamaa na wenzake kazini, mwenda zake amekuwa akiugua kwa muda kutokea mwaka jana kabla ya kifo chake usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta, kaunti ya Kiambu. Wanahabari wa tabaka yote wamekuwa wakitoa rambirambi zao kwa familia yake na wenzake kazini.
Usalama wa nchi imeelezea haja na umuhimu wa ujenzi wa mtandao wa kisasa utakaosaidia katika kupambana na vita vya uhalifu. Imekuwa safari ndefu ya miaka 50 iliyosheheni matendo na kazi za kujivunia. Hata hivyo, kikosi hiki cha wanahewa kinashikilia kuwa kipo imara na kwamba ni lazima kazi ya kudumisha usalama wa anga ya nchi iendelee. Shadrack Mitty, QTV.
Bila shaka mtazamaji, tunasema makiwa lala pema Mitty.